Asifiwe Yesu. Wakristo wenzangu, niko na imani kwamba sote twatamani kumwabudu Mungu aliye wa kweli kwa kweli na roho. Ila katika hatua zetu za kutafuta kumwabudu Mungu aliye wa kweli kwa kweli na roho, kumpata huyu Mungu katika mtu, kwa maana Mungu hujidhihirisha katika mtu, kupitia mtu, anamfanya mtu kuwa chombo ili kupitisha ujumbe wake, ili kusaidia watu wake. Hapo ndio shida hujia. Najua mimi na wewe twatamani sana kwa kiwango kikubwa kuwa na ushirika wetu katika Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu na Kristo Yesu kama njia, ila kupata mahali hapo ndio shida huwa. Sote tunaitwa katika njia na Kristo Yesu ili tumtafute, tumuombe, tumwabudu, tumsifu, ila duniani ama dunia imekwisha chafuka. Kunayo mengi ambayo yanatendeka katika ulimwengu wa kiroho. The so-called spiritual realm, there is a lot that takes place within the spiritual realm. Very many people come up, they show interest in the word of God, and now God starts using them. Akishaanza kuwatumia, wakianza kutumika kwa viwango fulani, wanafika pahali wanaanza kuona akili zao, uwezo wao ndio unafanya hayo ambayo wanayafanya. Kwa hivyo Mungu naye hukasirika, akaamua kuchukua roho wake. Akishachukua roho wake, mtu anabaki bure, anaanza kufanya vyake tu. Ukitizama, waweza kwa kiwango kingine, waweza kutizama ukafikiria ukaona, ni ile ile ama tumebadili nia, tumebadili njia. Ila nia bado iko, lakini njia ndio imebadilika. Mungu atakuonyesha kwa viwango vingine, atakuonyesha mwanangu, hii njia wapotea. Ila wewe kama binadamu, wewe kama Mkristo, kushika network na kuelewa kwamba nimepotea, nitafute Mungu katika ukweli na roho, inakuwa shida kwako. Hebu wenzangu tufikirie, wacha tukatizame, wacha tukamuombe Mungu akatuonyeshe. Ninaamini Mwenyezi Mungu haezi kukosa kuonyesha watu wake njia. Haezi kusita kuwaonyesha Wakristo kama wanapotea. Ataonyesha kupitia kwa ndoto, ataonyesha kupitia maandiko ambayo yako utayaona tu, ila usipochukua hatua usije ukamlaumu Mungu, kwa maana Mungu huonyesha watu wake ukweli. Mungu ana sababu tosha, sababu nzuri katika maisha yako, na wala hatamani usije ukapoteza nafsi yako. Kumbuka kuna kampeni ambazo zinaendelea, kampeni ya shetani na kampeni ya Mwenyezi Mungu ya Kristo Yesu. Usije ukaanza kampeni katika Kristo Yesu ukaja kumaliza kampeni yako katika shetani, mwovu shetani. Kwa maana shetani anatumia hivi vitu vya dunia, pesa, mali, authority, power na nini vyote ili kushika watu wake. Tamaa ya moyo wako usije ukakupoteza ukamwasi Mungu, ukampenda shetani, ukasahau Mungu, ukapenda vya dunia. Kwa maana vya ulimwengu vya dunia vitakuja kwisha, vile vya Mungu vitasalia milele daima milele, mpaka vile atakaporudi Yesu Kristo Mwokozi yetu Yesu kunyakua kanisa lake, kunyakua watu wake. Na kanisa ni nini? Kanisa ni moyo ama nafsi ile ambayo inakiri kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yule mtu ambaye anajaribu kufuata maandiko, yule mtu ambaye anajaribu kuishi kulingana na mafunzo ambayo Kristo Yesu aliweza kutupa sisi kama wanadamu alipokuwa akienda kwa babake kuume. Ila kwa siku hizi shetani ameamka na mafunzo yasiyoeleweka. Shetani ameamka ili kupoteza Wakristo. Shetani ameamka na vitu ambavyo havistahili. Tumuombe Mungu atupe macho ya kiroho, tunapotizama tukapate kuelewa na kuona.
Tunapolala usiku, Mungu atuonyeshe, asituache tukalala kama wafu, kwa maana ni mfu peke yake ambaye hulala fofofo akakosa kuelewa ni nini kinaendelea. Lakini wakati tunaishi, tumuombe Mungu atuonyeshe kwa viwango vingine mambo ambayo hatuyajui, hatuyafahamu, ila hayo mambo yanatuadhiri mimi na wewe. Hilo ndilo ombi langu kwa siku ya leo.